Ole wako unayenunua mkaa, debe la kununulia mkaa unalitanua, unajaza mkaa, wakati wa kuuza unaliponda, linakonda ili mkaa uingie mchache. Fawailun lak. Hao wote wanasababisha matatizo ambayo yanaenea kwa watu wote, as-salihuna wat-talihuna, wale watu wema na hata waovu kwa ujumla, wote tunaogelea kwenye bahari hiyo. Khamsun idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, mambo matano mkipewa mtihani kwa hayo matano. Na Mtume anasema namuomba Allah msije mkakutwa na mitihani hiyo mitano, msije mkakutwa, kwa sababu atakayekutwa possibility ya kufaulu ni ndogo. Na waombea kwa Allah Muhajirina, Ansar, mliokuwa Madina, msikutwe na mitihani hiyo. Wale waliombewa wasikutwe. Je, sisi tumekutwa na hiyo mitihani ama hatujakutwa nayo? Na kama tumekutwa nayo, nini tufanye? Hii ndio hutuba yangu ya leo, ayuha almu'minun, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, Mtume akaelekeza maelekezo yaende kwa Muhajirin, maelekezo yaende kwa ummati Muhammad. Akatwambia, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Moja hiyo, na waelekeza hilo kwamba ikifika zama, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun, haito kamwe haitoenea machafu ya zinaa katika jamii ya watu, hayatoenea machafu ya zinaa katika jamii ya watu, hata yu'linu biha, mpaka yakawa yanatangazwa wazi wazi. Ukifungulia radio unasikia, ukifungulia television unasikia, ukiwasha data kwenye simu yako yanakuja matangazo ya zinaa wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, isipokuwa ikifika zama hizo Allah fasha, ataeneza, atatawanya at-ta'un, ugonjwa wa taun. Zamani tuliambiwa ugonjwa wa tauni ni ugonjwa unaoambukizwa na panya. Sasa panya siku hizi hawapo. Panya siku hizi wameelimika. Panya siku hizi wanafundishika. Panya siku hizi ukienda Morogoro pale, wana chuo kikuu pale, panya wanafanyiwa mafunzo ya kwenda kugundua mabomu huko Msumbiji na kwingineko yaliyofukiwa chini miaka nenda rudi. Panya siku hizi anaingia darasani. Zangu katika imani, hilo lilikuwa ni jambo la mwanzo. Kwa hiyo solution ya sisi kuepukana na haya ni kurudi na kukataza machafu yote yanayofanywa na jamii, yanayofanywa na jamaa zetu, yanayofanywa na ndugu zetu. Tukiyanyamazia, Allah ataendelea kutusaliti. Jambo la pili linalotuletea matatizo katika dunia tulionayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna wa jawri sultani alaihim. Haya mambo matatu yatatukuta endapo tutapunguza vipimo vya uzito na uzani, vya kilo na vya kipimo cha kupimia hivi tunavyoviita debe, galoni, hivi inaitwa kail. Mizan ni ile yenye balance, huku unaweka jiwe, huku unaweka sukari, ina balance. Sasa ikifika zama walam yanqusul mikyala wal mizana, ikifika wakati watu wanapunjana kwenye mizani na kilo, ila ukhidhu bisinina, hao watakamatwa na njaa isiyoisha, wataletewa njaa isiyoisha kwa sababu wanafanya dhulma, na Allah anaona wanaodhulumu.
Wa shiddati almauna, na wataletewa shida kwenye kipato. Mtu ataajiriwa ofisini au kwenye kampuni, mshahara milioni 5 hautomtosha. Sasa wewe unayenunua mpunga, wakati wa kununua gunia unaliweka kilemba, wakati wa kuuza kilemba unakiondoa, unauza kama ilivyo. Wailun lak, ole wako, ulivyonunua inatakiwa ndivyo uuze. Ole wako unayenunua mkaa, debe la kununulia mkaa unalitanua, unajaza mkaa, wakati wa kuuza unaliponda, linakonda ili mkaa uingie mchache. Fawailun lak. Hao wote wanasababisha matatizo ambayo yanaenea kwa watu wote, as-salihuna wat-talihuna, wale watu wema na hata waovu kwa ujumla, wote tunaogelea kwenye bahari hiyo. Jambo la tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza linalotuletea balaa, walam yamna'u zakata amwalihim, na ikifika wakati watu wanazuia zaka za mali zao, maana yake hawatoi zaka. Ikifika sehemu watu hawatoi zaka, kwanza umaskini utakuwa mkubwa sana, kwa sababu sera ya Uislamu ni kufuta umaskini duniani. Wale waliofikia kiwango cha zaka kwa mifugo yao wawasaidie wale maskini na mafukara. Wale waliofikia kiwango cha zaka kwenye urudhu tijara, mzunguko wa biashara yao kwa mwaka, tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 23 mwezi wa 7 2022, akae afanye hesabu ya mali yake, kilichopatikana afanye hesabati ya kutoa zaka ambaye ni 2.5% kwa kila kiwango cha pesa yake iliyopatikana. Hela ndogo sana zaka, hela ndogo sana zaka. Lakini wako wapi wanaotoa zaka? Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka zaka kuwa ndio sababu ya kuondoa maskini, sababu ya kuondoa ombaomba duniani, sababu ya watu kubalance maisha yao, sababu ya kuondoa uadui baina ya mtu na mtu, kuondoa uadui baina alionacho na asiyenacho, walete mapenzi ya kweli, kwa sababu aliyenacho anampa ambaye hana. Tayari mapenzi ni makubwa yanakuwepo baina yao. Lakini ukizuia, ukinyima, ukachanganya na biashara yako, ndugu yangu, hasara hutopata wewe tu, watapata wengi. Kwa hiyo walam yamna'u zakata amwalihim, ikifika wakati watu wanazuia zaka. Allah katika aya zote swala na zaka zimeendana, waaqimu salata wa atu zaka, waaqimu salata wa atu zaka, waaqimu salata wa atu zaka. Qur'ani nzima kile ilipokuja simamisha swala, mbele yake toa na zaka. Na zaka ni kiwango kidogo sana. Ikiwa ni milioni 1 unaambiwa utoe 25,000. 25,000 kwenye milioni ni kitu gani? Inakupunguzia nini? Ikiwa una mbuzi 40 toa mbuzi mmoja, unabaki na 39, umepungukiwa nini? Ukiwa na ngamia 25 toa ngamia mmoja, umepungukiwa nini ya Rabbi? Allah hataki sisi tuwe mafakiri. Allah anataka utekelezaji tu, utii wa sheria bila shuruti, wala hataki tuwe mafakiri katika mali zetu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hayo, gunia zako 10 za mpunga ukaambiwa utoe gunia moja, we ubaki na 9, hii moja toa uwape mafakiri, naye unaona pia utafilisika, utapunguza na hautofikia kwenye lengo. Unataka ubaki na zile 10 zote. Ikiwa gunia 20 toa 2, 30 toa 3. Yaani ni jambo ambalo liko simple, lakini simple kwa wenye kutambua, lakini ni gumu kwa wale ambao dunia imewavaa. Walaula albahaimi, na kama sio kuwepo wanyama, kama sio kuwepo wanyama humo mbugani humo, lam yumtaru. Mtume anasema Allah asingeleta mvua kabisa. Na ikifika wakati watu hawataki ya Allah wa ahada rasuli, hawataki tena ya mtume. Ikifika wakati huo, illa sallatallahu alaihim aduwan min ghairihim, watasalitishiwa maadui waje wawashambulie, kwa sababu watu hawataki ya Allah, watu hawataki kusikia qala Rasulullah, hawataki. Ikifika zama hizo, mtaletewa maadui wa kibinadamu, maadui wa kishaitani, maadui wadudu, maadui ujinga, maadui maradhi, mtasalitishiwa.
Ikifika wakati ahadi ya utiifu wetu sisi kwa Allah, ahadi ya utiifu wetu sisi kwa mtume imepotea, watasalitishwa maadui aina mbalimbali, waje watushughulikie. Maadui watatushughulikia. Sasa ili lisitokee hilo, ahadi ya Allah tuizingatie, nayo ni kumwabudu wala tusimshirikishe. Ahadi ya mtume na hukumu yake aliyoitoa tuitii, kinyume na hivyo tutasalitishwa. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Hasara za kutokumsikiliza mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayempinga mtume kauli yake hali ya kuwa tayari ameshabainishiwa kwamba haya ndio maneno na maelekezo ya mtume, alafu asifate hiyo njia na wala asifate njia za Waislamu wenzake, yeye ameamua kuwa Mu'tazila. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutakuachia na hayo unayoyafanya, lakini mwisho wa siku wanuslihi jahannam, tutakusweka motoni na haya kwako uliokuwa unafanya, wasaat maswira, na ni njia mbaya hiyo. Haya tunaelezwa kwa sababu bado tuko macho na masikio yanasikia. Haiwezekani katika jamii ya watu 200,000 Waislamu msikitini wanaingia watu watatu, haiwezekani. Allah akafurahia hilo. Alafu wote wakawa wanatembea kwenye ardhi hii, wote wakawa wanavuta oksijeni hii, wote wananeemeka na mbaazi, maharagwe na mpunga, wakala wakashiba. Alafu katika kuabudu watatu, katika kula 300,000. Ala, hii haitowezekana, Allah hatolivumilia. Kwa hiyo ikifika wakati watu wanakataa ahadi ya Allah, maana yake watu wanakataa kuswali, basi tegemea kwamba maadui watapenya, watakuja kukusaliti na hautoweza kuamka tena, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na maadui hao. Mwisho Mtume akasema, waman lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Mwisho Mtume akasema kama ikifikia watu hawatokubali kuhukumiwa na kitabu cha Allah, alafu yale amri za Allah ikawa ni hiari tu, bwana, hii ni hiari, lakini amri zingine zinatekelezwa. Ikifika wakati huo, masala ya talaka Allah kayaelezea full package, namna ya kupeana nasaha mpaka kufikia talaka. Leo Muislamu umefungishwa ndoa kwenye membari na ukatamkishwa maneno ya Allah kwamba nuzawijuka kama amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, maneno yakatoka kukulingania namna kwamba tunavyounganisha tupu zenu mbili zilikuwa haramu, sasa tunazihalalisha kwa maneno ya Allah, nendeni huko mkaendelee na mzae watoto. Mwisho siku ya kuachana ikawa tena Uislamu hauna maana wala hauna utetezi wala hauna maelekezo namna ya watu kuachana. Mnakwenda kuachana huko ulipoona kwamba utapewa haki. Ikifika zama hizo, amri za Allah, sheria za Allah watu hawazitaki kabisa kabisa. Allah atakaleta nini? Ataleta ugomvi baina ya watu hao na hawatoelewana ila antaquma saa. Ni ugomvi.